Sana. Sasa bila ruhusa yangu, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nitoe umbea wangu ili nijisikie vizuri. Sikuwepo, lakini nasikia huko nyuma kuna mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro na mkuu wa mkoa wa Arusha. Wakati rais wetu alikuwa baba wa taifa, walikuwa wanabishana uwanja wa ndege wa Kilimanjaro uwe wapi. Mzee Nyerere na waasisi wenzake kama Mzee Kaunda, hii mambo ya mipaka wanasema tuiheshimu, lakini inawakera sababu wakati mwingine mipaka inaleta ujinga tu. Sasa hao wakawa wanabishana sana, sikuwepo, lakini nasikia Mzee Nyerere akamwambia, haya, wewe andika pepa yako niletee, na wewe andika pepa yako niletee. Wakaandika zile pepa wakapeleka, sikuwepo, lakini nasikia hata kuzisoma hakuzisoma. Umbea oye! Nasikia Mzee Nyerere akamhamisha, akafanya uhamisho. Yule wa Kilimanjaro akamteua kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha. Wa Arusha akamteua kuwa mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro, hapo akamwambia hapo vipi hapo? Akasema mzee amekwisha. Kwa hiyo bwana, mimi nimefurahi sana kwamba wewe sasa hivi ndio umekuja. Sheria za ligi ni ule mkoa tunao sisi, ni wakuu wa mikoa ndio tunabadilika majina yetu na sura zetu, lakini ule mkoa tunao, na sisi tunayo furaha kubwa kwamba wewe umeungana na sisi au vipi? Tunashukuru kwa. Lakini ngoja kwanza, umbea utanizuru. Mama, wewe si ulikuwa Dar es Salaam? Au na wewe mabadiliko yako yalitoka usiku wa manane ni kwa sababu siuliza. Mimi nakumbuka mambo yalikuwa sasa wamekusogeza karibu. Basi nia yangu mbaya dhidi yako itafanikiwa zaidi. Mwenyekiti, nashukuru. Umbea ulikuwa unanitesa.